Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, ni matumaini yetu ya kwamba umzima na buheri wa afya kabisa, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Ila kama si mzima, basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuponya na kukurudisha kwenye hali yako, ili mradi uendelee na majukumu yako ya kila siku. Pili, niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video za Nyundo TV. Pia niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na nikukumbushe tu ya kwamba kwa matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni, iwe ni ya michezo, ya burudani, ya siasa na mambo tofauti ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni, iwe ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, Nyundo TV ndio sehemu sahihi. So kama bado hujasubscribe, wakati tunatazama hii video, chini kidogo ambapo unakulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu itatokea alama kengele, fanya kugusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio unakuwa kwenye miongoni mwa wale watu ambao mwanzoni kabisa kuwa wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, katika kuhakikishia ya kwamba Nyundo TV inakupa kile kitu ambacho umestahiki. Hivi leo siku ya Jumapili majira ya saa 12 tumeweza kupokea taarifa ya msiba, taarifa ambayo ni design kama inamhusu mwanadada ambaye ni Bongo Movie au mwigizaji ambaye ni wa kitambo kidogo hapa kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia tamthilia na maigizo kwenye miaka ya 2000, 2001 hivi, bila shaka watakuwa wanamfahamu. Ya mwanadada anajulikana kwa jina la Teddy ambaye amefanya filamu nyingi sana kipindi cha nyuma, ambapo miongoni mwa filamu ameweza kuzifanya au tamthilia ni ile tamthilia ya Kidedea. Kama watakuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanafuatilia movie kipindi kile na tamthilia lazima watakuwa wanaifahamu. Kidedea ni moja ya kazi ambazo aliweza kuzifanya dada huyu ambaye anaitwa Teddy, na Kidedea mule alikuwa ameweza kuigiza na watu wengi sana akiwemo marehemu Jengua, Mungu amlaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ya mbali na hiyo, kuna tamthilia nyingine ambayo alikuwa ameweza kuifanya, ile tamthilia ya Jumba la Dhahabu. Ya hapa watu wa kitambo kitambo kidogo watakuwa bila shaka wanakuwa wanafahamu kwamba Jumba la Dhahabu ni ile tamthilia ambayo ilikuwa inahusisha kina Chilo, akina Kojak, akina Kishoka na watu kama hao. Na mbali na hiyo, kuna tamthilia nyingine, ile tamthilia ya Tausi. Yani moja ya tamthilia ambayo ilikuwa inapendwa sana kipindi hiko, ambapo mwanzoni kabisa ilikuwa inarushwa na television ya taifa, ambapo kipindi kile ilikuwa inaitwa TVT na ikaja ikabadilishwa jina ikawa inaitwa TBC. Ya hizo ni miongoni mwa kazi ambazo alikuwa ameweza kuzifanya huyu dada Teddy, ambapo ni Kidedea, Jumba la Dhahabu pamoja na kazi nyingine nyingi sana ambazo marehemu alikuwa ameweza kuzifanya. Na dada Teddy alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, ambapo tatizo hili liliweza kumwanzia pale mnamo mwaka 2002 kama alivyokuwa ameongea mtu wa karibu wa familia yake, na tatizo lilikuwa limemdhoofisha sana mpaka kufikia mnamo kwenye mwaka 2015 16 akawa ameanza kukaa kitandani na alikuwa hawezi tena kuendelea na shughuli za tamthilia na shughuli za uigizaji kwa ujumla. Badala yake akawa ameweza kulala kitandani, na kuanzia pale akawa anaanza kuhudhuria kliniki kwenye hospitali ya Muhimbili, na matibabu yaliendelea kwa kipindi hiko. Madaktari waliweza kuonyesha juhudi katika kumfanya kwamba anarudi kwenye hali yake, lakini mpaka tunapoongea na wewe muda huu kwamba imeshindikana. Mungu amechukua roho ya marehemu. Na zoezi zima la msiba pamoja na zoezi la mazishi lipo pale nyumbani kwao Kawe, ambapo mpaka sasa ratiba ya maziko imeshatoka. Anatarajiwa kuzikwa mnamo majira ya saa 10 siku ya kesho kutwa Jumanne, ambapo design kama ni kuna ndugu wa karibu sana wanasubiriwa waweze kufika pale ili swala zima la mazishi liweze kupangwa. Na kama ratiba inavyoweza kusema kwamba maziko yatafanyika mnamo siku ya Jumanne saa 10 kwenye makaburi ya Kinondoni. Hivyo basi kwa Watanzania na wapenzi wa filamu na watu wengine wote ambao walikuwa wanatarajia au wanapenda kuhudhuria maziko hayo, wanaweza wakafika maeneo hayo ya makaburini Kinondoni siku ya Jumanne majira ya saa 10. Marehemu ameweza kuacha familia ya mume pamoja na watoto watatu, ambapo kwenye hao watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa mwisho wa kike. Wa kwanza akamaliza form 4 mwaka huu, wa pili yupo darasa la 5 na watatu bado hajaanza shule. So Watanzania pamoja na wapenzi wa filamu kwa pamoja mnatakiwa au tunatakiwa tuitie moyo familia ya marehemu pamoja na watoto hawa, na pamoja na kumwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu aweze kumlaza roho marehemu mahala pema peponi.
Bwana, hiyo ndo taarifa kamili ya kuhusiana na kifo cha mwigizaji nguli kabisa nchini Tanzania. So unaweza kuangusha comment yako kwa chini hapo kwa kuongea lolote ambalo unahisi kwamba linaweza likahusiana na video hii. Pia unaweza kuongea lolote kama neno la pole kwa familia na Watanzania kwa ujumla pamoja na wapenzi wa filamu. Mwisho kabisa ni kuhusihi tu ya kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ili kuwa unapata taarifa mara tu zinapokuwa zimetoka, fanya kusubscribe, bonyeza button nyekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya gusa na hiyo alama kengele. Thanks for listening.